Habari yako, karibu tena leo mwanafunzi wangu, uniangalie hapa nikufundishe jinsi ya kusuka yebo ya kushonea. Yebo fasta lakini ni ya kushonea. Jina langu ni Marietha. Nifuatilie hapa mwanafunzi wangu, utapata kuelewa vizuri kabisa. Utaelewa, yani ni nzuri. Kipekee nipende kumshukuru Mungu, tumeweza tena kukutana kwenye darasa lingine. Sifa na utukufu ni kwake yeye Mungu. Okay, basi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo washukuru. Nawashukuru wanafunzi wangu kwa kunifuatilia masomo yangu na kuniambia ya kwamba mnanielewa vizuri. Wewe mwanafunzi ambaye ni mara ya kwanza mgeni, usiache kusubscribe kwa mafunzo mazuri sana na endelevu. Hakikisha mwanafunzi wetu una subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafunzo yetu pindi tunapoyaachia. Mafunzo yetu ni kila wakati, kila siku tunaachia mafunzo hapa mazuri. Basi nifuatilie hapa mwanafunzi wangu upate kuelewa. Umeona huu mstari ambao tumeukata hapa katikati? Hapa tumezigawa nywele zetu. Upande huu tutasuka 4 na upande huu mwingine tutasuka 4. Kwa hiyo jumla zitakuwa nywele zetu 8. Sawa? Yani fuatilia hapa utaelewa vizuri. Na wewe mteja wako akija akitaka yebo fasta ya kushonea hutashindwa, kwa kuwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL tayari tumeshakuletea hili somo. Basi wewe mwanafunzi ambaye unataka kujiunga na urembo, madarasa yetu yapo yanapatikana Mbezi Beach, Tanki Bovu. Hapo unakuwa umefika. Na uzuri wa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ukimaliza kusoma tunakutafutia na kazi moja kwa moja. Yani sasa usiondoke, endelea kuniangalia hapa nikufundishe vizuri mwanafunzi wangu. Umeona huu mstari wa mbele hapa tutagawa kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anagawa. Angalia, tumeshakata mstari wa katikati huu hapa. Hii imetusaidia kuweza kuona nywele zetu tunatoa ngapi, huo mstari wa kati. Lakini huu mstari mwingine ambao tumeutoa hapa mbele, huu tutagawa vibutu vidogo vidogo ambavyo ni vinne, Nimekuambia upande huu tutatoa nywele 4 na upande ule mwingine tutatoa nywele 4. Sawa mwanafunzi wangu? Ndio. Kwa hiyo hapa nitagawa sasa hivi vibutu vyangu, then nitavifunga na uzi. Kwa nini? Nikifunga na uzi hapa inanisaidia nywele yangu kushepika vizuri, tofauti na nikisuka tu kibutu cha kawaida haikai vizuri. Kwa mimi nitafunga na uzi hapa. Sasa basi, wakati mwanafunzi wangu anaendelea kufanya haya maandalizi hapa mbele kama hivi, kukata mistari lakini na kufunga na uzi, utaona hapo ambapo anafunga na uzi vizuri ili tuweze kupata nywele nzuri. Na wewe fanya hivi hivi, utapata nywele ambazo ni nzuri sana. Sawa eh? Okay. Mahali ambapo tulipo ni Mbezi Beach, Tanki Bovu, Dar es Salaam. Sawa mwanafunzi wangu? Okay. Wale wanafunzi ambao wanatoka mikoani, usijali, hostel kwa ajili yenu nzuri zipo. Lakini wewe mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga urembo, karibu sana MARIETHA BEAUTY SCHOOL upate mafunzo yako mazuri yaliyotukuka. Wanafunzi wengi sana yani wamenufaika na mafunzo haya. Wengine wamefanikiwa kufungua saluni zao wenyewe, lakini wengine pia tumewasupport kwa kuwatafutia sehemu za kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo MARIETHA BEAUTY SCHOOL ni nzuri na una uwezo wa kusoma na ukamaliza ukawa salunisti bora sana. Sawa. Okay. MARIETHA BEAUTY SCHOOL wana fursa nzuri sana. Nisikilize hapa nikwambie. Yaani kwa mfano, wewe ni mwanafunzi ambaye umetoka mkoani na umefanikiwa kujiunga na chuo cha MARIETHA BEAUTY SCHOOL, ukamaliza kusoma masomo yako, ukasema mimi sitaki tena kurudi mkoani, nataka kukaa hapa hapa chuoni. Jamani, tunazo hosteli za chuo. Kwa Hiyo una uwezo wa kuwa umeshamaliza masomo yako na ukabaki chuo, ukawa unaenda kazini na unarudia kwenye hostel za chuo. Unaona hiyo fursa ambavyo ni nzuri yani. Okay, basi endelea hapa kunifuatilia mwanafunzi wangu nikuelekeze. Umeona sasa, ukishafanikiwa kubana hivi vibutu vya mbele, utakuja kila kibutu hapa kitaenda na mstari wake kama hivi ambavyo anakuonyesha mwanafunzi. Jamani, huyu ni mwanafunzi mwenzako, amefanya kazi nzuri, mpaka makeup hiyo kapaka mwanafunzi mwenzako. Na hapa pia anakufundisha jinsi ya kusuka hizi yebo fasta za kushonea. Umeona? Ona, nimekuambia hivi vibutu vya mbele ndivyo vitavyokuwa vinaenda na mistari ya nyuma. Ya nyuma hii itaenda sawa sawa na hivi vibutu vyako vya mbele. Yaani utakuwa unapima, uamini utakuwa unakata kulingana na hichi kibutu cha mbele jinsi ambavyo umekata, na mstari wa nyuma ndivyo ambavyo utafuatiwa naye. Tumeelewana? Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuwa na rasta yako hii hapa nzuri kutoka Darling. Ni nzuri hii rasta, ndio tunayotumia siku ya leo. Basi hivi vibutu vya mbele hapa utasuka kama knotless. Sawa, hivi utagawa hivi. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu anagawa, na wewe utagawa hivi, then utaanza kuja kuweka rasta hapa. Ona, ni rahisi sana. Niangalie vizuri hapa. Napenda wanafunzi wangu wengi mnaniambia mnanielewa ambavyo nawafundisha. Okay, asanteni sana. Basi ni rahisi, angalia. Utaweka rasta yako hapa hivi kwenye hizi njia zako tatu, then utasuka tu kama kawaida hivi. Tumeelewana? Ndio, kama knotless. Kwa hiyo hapa mbele hivi vibutu vyako vya mbele utavisuka kwa njia ya knotless, sawa? Hivi utakuwa unapachika rasta yako hivi mpaka pale ambapo utaona rasta yako imekuwa kubwa. Kwa hiyo kadiri tunavyokuja nyuma hivi tunaongeza ukubwa, kwa sababu hizi nywele ni kubwa. Kwa hiyo kadiri unapokuja nyuma usichukue tena nywele ambayo ni kama ulivyochukua mbele, hapana. Kwa hiyo kadiri unapokuja nyuma unaongeza ukubwa wa nywele hivi. Utafanya hivi mara zote, mwanafunzi wangu. Ni somo zuri sana. Hakikisha unakaa unaniangalia mwanzo mpaka mwisho ili na wewe uweze kuwa salonisti bora sana kwenye kazi yako. Tumeelewana eh? Basi endelea kunifuatilia hapa, utaona jinsi ambavyo inavyozidi kujaa. Nimekuambia wakati unaendelea kuja nyuma usichukue nywele sawa sawa na ile uliochukua ya kwanza, hapana. Kadiri unavyokuja nyuma unaiongezea ukubwa, kadiri unavyokuja nyuma unaiongezea ukubwa. Namna ya kusuka, tunasuka kama knotless, sawa? Alafu huku mwishoni pia utaongezea mikia. Leo sisi tumesuka ndefu, kwa hiyo utaongezea mikia ziwe ndefu hivi, unaona? Ambayo sasa tukishamaliza kuisuka tunakuja kuipachika hapa kwenye huu mstari wa nyuma hivi. Umeona inavyokaa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia wakati unaisuka hakikisha unaporudi nyuma unaongezea ukubwa ili uweze kufiti hapa kwenye hii nywele yako ya mkono ambayo umeikata mwanzo. Kwa hiyo tutasuka hivi kwa kichwa kizima. Sawa mwanafunzi wangu, mahali popote ambapo hujaelewa niambie. Na uzuri nimetoa bonus nzuri sana kwa wanafunzi wangu ambao mnasoma kwenye channel yetu ya YouTube. Nikasema kwamba yani, kwa mfano umenifuatilia, yani umesoma somo fulani, kwa mfano hata hii hapa Yebo Fasta, alafu hujaelewa, usijali, njoo niambie, alafu mimi nitakuelekeza tena zaidi, au pia nitabadilisha tena namna ya kufundisha kama unakuwa hujanielewa mwanafunzi wangu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa Wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka hapa hizi zote za mbele, nipende kukuambia pia, wewe ambaye ni mwanafunzi unasema mimi nataka kusoma somo moja tu, kwa mfano cornrows, au unasema mimi nataka kusoma tu stitch peke yake, nikwambie inawezekana, sawa. Lakini kozi ambazo tunafundisha hapa ni makeup, kusuka, kubana, kuosha malemba, saluni yote kwa ujumla, na ada zetu ni nafuu sana. Lakini pia nikwambie kwamba wewe ambaye ni boss, jamani, unahangaika
kutafuta mdada, usijali, wewe niambie uko wapi,
then na huyo mdada mnafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo ukishamaliza kuzisuka hizi nywele zako vibutu kote kama hivi, utaanza kuzipachika kwenye ile mistari yako yote. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na mwanafunzi mwenzako, yaani anafanya kitu vizuri sana. Lakini nikutoe hofu na wewe ambaye ni mwanafunzi unasema jamani, mimi sijui hata kushika butu. Hiyo usijali, ndio maana tuko sisi walimu, tutakufundisha vizuri mpaka na umeelewana. Kwa hiyo utafanya hivi ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapa. Basi mahali ambapo tulipo ni Mbezi Beach, Tanki Bovu. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi, mimi nataka vifaa vya makeup, usijali, vifaa vya makeup pia vizuri.
Basi endelea kuniangalia hapa mwanafunzi wangu, na wewe utaondoka na somo zuri sana siku ya leo. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu anaendelea kushonea na uzi hapa, na wewe utafanya hivyo hivyo hivyo. Yaani utakuwa unaishonea mpaka kule mwisho kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anafanya hapa, na wewe ndivyo ambavyo utavyofanya mwanafunzi wangu. Sasa naomba ukisoma na mimi ukaelewa, naomba niandikie pale kwenye sehemu ya comment kwamba Madam Marietha, nimekuelewa vizuri. Lakini pia kama unakuwa hujanielewa, usisite kuniandikia. Niandikie pia pale kwenye sehemu ya comment, niambie Madam Marietha, sijakuelewa. Lakini matumaini yangu unielewe vizuri kabisa. Kwa hiyo ukinielewa itakuwa poa zaidi, lakini usijali, hata kama hujanielewa wewe usijali, niambie pale kwenye sehemu ya comment, mimi nitajua namna gani tena nije kukufundisha mwanafunzi wangu mpaka uelewe. Basi wakati mwanafunzi wetu anaendelea hapa kuzishonea hizi nywele zetu za Ebo Fasta, nipende kukwambia wewe ambaye ni mwanafunzi unasema kwamba mimi sijui kusuka hata butu, jamani, huko chuoni nitaenda vipi? Nikutoe wasiwasi, usijali kabisa. Kuhusiana na kutokujua, hiyo haina shida, tutakufundisha vizuri. Ndio maana tupo sisi walimu, tutakufundisha vizuri mpaka na wewe utaweza vizuri kabisa. Kwa mfano, hata huyu mwanafunzi ambaye anakufundisha siku ya leo, na yeye alituona katika mitandao akasema, madam, mimi sijui kabisa hata kushika nywele. Nikamtoa hofu, akapata ujasiri na yeye akajiunga katika chuo chetu. Leo hii amesimama mbele ya kamera anakufundisha na wewe, sawa? Kwa hiyo hata kama hujui kushika hata butu, hiyo usijali kabisa. Tupo sisi walimu, tutakufundisha vizuri mpaka na wewe utaweza. Umeona eh? Kwa hiyo hii kazi imefanywa na wanafunzi wenzako, amefanya kazi nzuri, ameweza kabisa. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye unasema mimi nataka tu kusomea makeup peke yake, inawezekana pia. Lakini ukasema mimi nataka kusomea tu kufunga malemba ndani ya wiki 2, pia inawezekana mwanafunzi wetu. Karibu sana MARIETHA BEAUTY SCHOOL kwa mafunzo mazuri na uhakika ukijiunga na MARIETHA BEAUTY SCHOOL utajutia kabisa. Na wewe ukitoka hapo unakuwa salonisti bora kabisa. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwenzako mwanzo mpaka mwisho.
Unaweza ukaona ambavyo zimependeza. Sisi leo tumeamua kuzifanya ndefu kama hivi, unaona na upande wa nyuma zimekaa vizuri sana. Basi endelea kunifuatilia kwa masomo yangu mengine. Nikukumbushe wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni, usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa mafunzo mazuri na endelevu. Yaani ni mazuri na endelevu, sio kwamba tu ni somo moja, hapana. Kila siku, kila wakati tunakuwa tunaachia mafunzo yetu hapa. Kwa hiyo ukisubscribe na kugonga kengele hiyo, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata mafunzo yetu pindi tunapoyaachia. Sawa mwanafunzi wangu mzuri, kwa swali lolote unatamani pia nikufundishe nywele nyingine yoyote nzuri, wewe niandikie pale kwenye sehemu ya comment, nami nitakufundisha vizuri kwa weledi kabisa. Sawa sawa, eh? Okay. Mahali ambapo tulipo ni Mbezi. Wa mikoani pia hatujawasahau, hosteli kwa ajili yenu nzuri zipo. Sawa eh? Kwa hiyo MARIETHA BEAUTY SCHOOL wana fursa nzuri sana. Kumbuka nikakwambia ukishamaliza kujifunza kwetu unatafutiwa na kazi moja kwa moja. Tumeelewana? Kwa hiyo usijali kabisa kuhusiana na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Mimi nikutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye darasa lingine.